Mzee, inafaa tu turudi kule ninunulie kama mitungi mitatu hivi. Sio kutembea na mtoto wako ni raha. Mzee, yule msichana ambaye nilikuwa nakwambia, yule msichana wa jirani.
Msichana yupi?
Oh, mzee, si nilikwambia kuna msichana wa jirani nataka umuoe, ni msichana mzuri.
Oh.
Hata ndio yule msichana. We mzee, we pambania hali yako mzee. Baba kapata mama, mama kapata baba.
Basi
Mzee, we pambana, pambana.
wewe si unaniaminia mimi mwanao?
Nakuaminia baba yangu, nakuaminia mtoto wangu, jembe langu.
Jembe lako
Baba, pambania pale.
limeisha hilo, limeisha.
Sawa sawa baba, mimi hata nirudi nyumbani kapata kabombomu kule.
Limeisha hilo mzee wangu.
Sawa sawa baba.
Limeisha hilo.
DJ B B B.
Halo mrembo. Mambo?
Poa.
Samahani, tunaweza kukaa sote hapo huko nikwambie kuna mawili matatu tuzungumze.
Ukae fanya nini?
Kuna kitu nataka kukwambia. Samahani, lakini kama nitakuwa nimekosea basi utanisamehe tu. Ila niombi.
Mazungumzo gani haya?
Hapo sasa ndio ungeupa moyo nafasi wa kukaa pamoja nao ili ukajua kitu ambacho nataka kukwambia.
Kaa basi.
Asante. Samahani kwa usumbufu dadangu. Mimi naitwa Kakono.
Kaa kona.
Ndio. Ni mtoto wa mzee Nzao pale jirani.
Oh.
Naam. Sijui labda pengine wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Doris.
Doris. Jina zuri sana kama ulivyo. Nimefurahi kukujua. Sasa mbona uko mwenyewe mazingira haya Doris?
Nimekuja hapa napunga upepo. Naona kama kuna upepo mzuri sana unaonifurahisha mimi.
Okay. Hayo tuyaache. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni jirani yako pale. Na unavyoniona mimi ni yule mwalimu wa Amkeni pale, mwalimu mgeni. Na kusema kweli kwamba mimi niko peke yangu. Unaona? Sasa mbali na kukuona na kuvutiwa, basi ombi langu kubwa lilikuwa ni kukuomba wewe tuwe mwili mmoja.
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani Dori?
Kwani ulikuwa unataka ukiongea hivyo nikubali tayari tu?
Hapana, sio hivyo. Lakini tambua kwamba ndege huzunguka lakini hutua kwenye ule mti anaopenda. Ndio maana kwako nimetua Dori.
Mambo haya ama alikuwa aliniambia tayari, kwa hiyo nipe muda.
Kisha halafu sasa basi kumbe hata mamako alikuwa amekwambia. Basi mimi si ni kama wokova basi.
Lakini tupe muda mwanzo. Wazazi wafanye mpango yao.
Hapo umeongea vizuri. Ila nikwambie kitu. Basi mambo hayo nayaombea yawe ya heri kwamba jibu langu lije likiwa zuri, angalau pia na moyo upate faraja.
Okay, ni sawa.
Nitashukuru sana endapo utajumuika na mimi tuwe mwili mmoja Dori. Maana kwa hakika wewe ni ule ubavu wangu uliotolewa na Mwenyezi Mungu pale wakati Adamu alikuwa amelala.
Okay, ni sawa, nimekuelewa. Bye.
Ni H Prince, hii ni nyingine tena.
DJ B
Ah, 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 ah. Ah, hello dear mama na imani unanisikia, milima na mabonde ni njia nazopitia, huku mambo magumu inahitaji kuvumilia.
Wewe mzee, niko hapa mzee nawe.
Sasa hata mzee umeniambia unaenda nyumbani wewe.
Mzee, mimi nilikuwa nataka nione mchezo utocheza namna gani.
Mama we.
Amesemaje? Mzee, mambo chonjo. Amesemaje?
Kweli kweli babangu wewe.
Narudi nyuma, maji mara.
Lakini mzee wewe.
Eh.
Ah, wewe umeshindikana mzee wangu. Umeshindikana babangu. Yaani wewe umemshinda mzee Kicheche kabisa.
Amesemaje mzee?
Kila kitu kwisha.
Ah, mimi mzee nikisema nimesema.
Mimi simekwambia limeisha hilo.
Basi mahari mzee, zile 80,000 zile ziko hapo standby. Chenye wataongea tutafanya.
Sawa, haina shida.
Chonjo mzee, twende nyumbani.
Lakini wewe mzee nawe. Ah, wewe ni
Na mzee hapa game over hapa.
Wewe ni connection. Sawa sawa.
Kiletea mapenzi mwanzo na yaweka pendi, ngwacha nitafute pesa, mapenzi yaumiza wengi. Kikumbuka Samson alivyofanywa na Delila, Mbosso na ishiwa pawa, mapenzi anantia sia. Hizi stori za mapenzi sitaki kuhadithiwa, maana nazijua sana.
Joy, ulimuona juzi yule Mr. Mark?
Alifanyaje?
Hukumwona zile nguo zake, ile suti lake lile lenye mekwaya.
Yule naye anapenda kuonekana wewe siku hizi. Ai, hata simuelewi.
Dori.
Be?
Sasa umemaliza kusoma, sasa unapanga nini?
Hey, eti mamangu anasema niolewe.
Kwa umri gani?
Unaolewa na nani?
Njoo niwaambie marafiki zangu.
Nitashindwa kuvumilia hata kama ni cheka tu, na mimi wengi mtalia. Aisha kum sio matusi, mapenzi yana ushenzi. Unayemwita baby kumba na baby mwingine pia jina kabadili kula, naitwa my dear, sometimes naitwa honey kwenye mchezo
Haya, kunani mpaka umetukalisha hapa?
Eti mama baada ya kumaliza kusoma anaambia eti niolewe.
Na huyo mwanaume unamjua?
Eti nasikia huyo mwalimu mgeni hapo shuleni anaitwa Mr. Kakono.
Oh, namjua, si yule Mr. Kako. Kwa vile ni mpole wewe. Mtanashati, hana maneno na mtu. Haki umeangukia.
Ah, ni mpole nini? Sijuzi alinichapa viboko pale, nilikuwa nimechelewa, nimetumwa na Madam Ann.
Hata kama umekosea usichapwe.
Ah, hata kama.
Basi ni huyo. Haya basi mjue ni hivi wenzangu, mkisikia vigelegele mjue basi mimi naolewa.
Sawa basi.
Saluni unazotuma kila wiki hadi mahitaji unabana sana. Nakosa kula mama nyumbani analia kwa shida nazopitia, mwenzako anakunywa bia na yeye nikuimbia na simu kali kumjulia matusa na kumwagia na simu anakuzimia.
Basi hata ndo yule Mr. Kako.
Eh, ndio huyo.
Kama
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Jambo jambo.
Dori. Dori.
Naam.
Samahani, njoo kidogo. Mambo vipi? Endeleaje?
Niko poa sijui.
Sasa Dori, nikuulize vipi kuhusu mpango wa simu? Kwa sababu juzi nilikuulizia hata namba ya simu lakini sikuweza kupata. Nilikuwa natarajia kama leo naweza pata hata namba yako ya simu ili tuwe tunawasiliana zaidi.
Mimi sina simu, si nilikwambia juzi natumia simu ya mamangu.
Oh. Okay, ni sawa. Sasa si tunaweza tukaongozana basi, nikusaidia hata kubeba kuni hizo mpaka nyumbani pale.
Ah, usinisaidie. Sina nani, niko na wenzangu. Ah, tukishikana mimi na wewe tutaambiwa vipi?
Basi sawa, ila mimi nilikuwa nafikiri inaweza kuwa vizuri kama hata nikusaidia hata kubeba kuni.
Hapana, haitawezekana.
Kweli?
Tunaharakisha nyumbani.
Sawa basi. La kuhusu ule mpango wetu, basi naomba usigairi sana, muda unazidi kwenda.
Sawa.
Bye mtoto mzuri. Bye.
Sawa.
Bye.